Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Kuanzia Jumatatu, kila anayepanda daladala na anayekwenda kwenye eneo la manunuzi yoyote yale lazima awe amevaa barakoa. Ununue, ukate leso, ukate kanga, utafute rubber band, lazima uwe umevaa. La pili, kuanzia Jumatatu biashara zote zifanyike katika mfumo wa takeaway. Ukienda sehemu kanunue, ondoka. La tatu, lazima kuwe na hatua au mita 2 katika kila pahala unapokwenda kwenye msongamano wa watu. Jambo la nne, wenye masoko wote tafuteni mfumo mbadala mzuri wa kusimamia masoko yenu. Haiwezekani soko lina uongozi linasubiri tena mpaka mkuu wa mkoa atoe kauli namna gani ya kufanya biashara kwenye soko. Ugonjwa huu hauna dini, hauna chama, hauna kabila, hauna kipato, hauna elimu. Kila mmoja lazima aingie vitani. La mwisho, kuna kila sababu ya kuhakikisha unapoishi ukiona jambo ambalo linahatarisha na ni chanzo cha usambazaji wa ugonjwa, taarifu mamlaka zilizoko katika ngazi husika, wakiwepo na wakuu wa wilaya. Hakuna sababu yoyote ya kutumia nguvu, kwa sababu mauti haichagui kabila, dini, kipato wala chama cha mtu. Kwa kila mmoja kwenye mkoa wetu aamue kuwa askari wa kupambana na huyu mdudu, hii virus corona. Hali yetu sio nzuri. Tuko kwenye maambukizi yanayohusu jamii inayotuzunguka na tunapigana na virus corona asiyeonekana. Corona ingekuwa inaonekana, tungebadilisha hata njia, tungebadilisha hata baa, tungebadilisha hata soko, lakini tunapigana na mdudu asiyeonekana. Tafasiri yake ni nini? Inahitaji kufanya maamuzi makini katika kila hatua unaotaka kuchukua. Idadi ya jana kila mmoja amesikia, sio takwimu nzuri. Tukicheza tutaenda pabaya. Na mimi kuna wakati nafikiria nashindwa kuelewa, mnataka serikali ifanye nini? Serikali imechukua kila aina ya jitihada, inatoa elimu kila aina ya elimu, inazuia kila aina ya misongamano, inazuia wazurulaji, lakini bado watu wanafanya kama vile hakuna kitu kinachotokea. Sasa leo naomba kila familia kwenye mkoa wa Dar es Salaam ifanye kikao. Kaa kwenye familia, mfanye kikao kwenye nyumba, mjadiliane kwenye familia, katika ngazi ya familia, mkubaliane mmeamua kufa na korona au mnataka msife na korona. Na kama hamtaki kufa na korona, mnachukua hatua gani ya kujilinda na ugonjwa huu? Haiwezekani watu wazima, shule zimefungwa, watoto wako nyumbani, wewe unaenda usiku unakesha klabu, alafu unarudi unachekelea kwamba sasa hivi hakuna kazi lakini nakula bata. Unahatarisha maisha ya watoto wako. Unataka tuchukue bakora ndio tukuchape? Yaani kweli imefikia hatua huna uwezo wa kujua jambo hatari ni lipi. Virus hawa ni rahisi sana kuwadhibiti, tena kwa gharama ndogo sana, nayo ni tabia yako. Hasa mnahatarisha hata maisha yetu, kwa sababu kila kunapokucha lazima tuhangaike kusema, kuwatafuta, kutafuta vifaa, tunazunguka usiku na mchana. Mimi ningetamani niendelee kuwa na familia yangu kipindi hiki, ningetamani mtoto wangu nimlee akue, lakini na riski maisha yangu, na riski maisha ya familia yangu kwa sababu ya kwako ambaye hutaki kusikia. Ni jambo la ajabu sana.
Subscribe Mwananchi Digital.